Mwezi wa 8. Natamani nimwambie mtu ambaye hana chochote, hauna chochote na anafikiri kwamba hawezi kuanza chochote katika maisha yake. Kuna mtu anaumwa, anaugua, hana hela ya matibabu, hana hata senti 5 ya matibabu. Usije ukafikiri kwamba hauwezi kuanza chochote kwa sababu hauna hela ya matibabu. Umekosa tu pesa ya matibabu, lakini haujakosa chochote. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako, na nitakupa njia, nitakupa njia, nitakupa njia, na hiyo njia itakutoa. Na kupitia neno la Mungu sahihi, unavyoendelea kusikiliza, utagundua mbinu ya kwamba kweli hauna kitu, lakini you must have something ambacho ni lazima kila mtu anacho, kitakusaidia kukuboost, kuhakikisha kwamba ambacho hakionekani kinaonekana. Maana Biblia inasema kuhusu imani kwamba imani ni kuwa na hakika, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Biblia inavyosema kwamba imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yanayotarajiwa, kwamba unatarajia kitu lakini hauna kitu, unatarajia kitu lakini hauna kitu cha kuanzia kuyaweka wazi yale matarajio yako. Ila unatarajia kitu fulani, lakini utawekaje wazi matarajio yako? Hauna hata cha kuanzia kuyaweka wazi hayo matarajio yenyewe. Na leo nitakwambia kwa namna gani unaweza ukaanza. Sikia nikwambie, kama tulivyosoma katika hilo andiko, Mungu akasema, ukienda katika aya 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema. Hakuenda kukopa mtaji. Kumbuka, Mungu hakukopa mtaji ili kuweka miti tunayoiona, hakukopa mtaji ili kuumba milima, hakukopa mtaji ili kuweka uzima katika maisha ya mwanadamu, hakukopa mtaji ili kuumba ndege wa angani, hakukopa mtaji ili kuumba wanyama. Lakini Bwana akasema, kuna watu wanashindwa, wameshindikana, wameshindwa, hawasogei, wameshindwa hata kusema kwa imani kama Bwana alivyoiweka imani. Ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Mambo yote tunayoyaona ni vile Mungu ambavyo alijiamini kama Mungu, alisimama kama Mungu. Hivi unaonaje kama Mungu huyo aliyepo, kama angelikuwa ajijui kwamba yeye ndiyo Mungu, halafu afanye? Unajua inawezekana unanisikiliza saa hii, unawaza biashara, unawaza ugonjwa utaponaponaje, na wewe kuna baadhi ya matibabu, kuna baadhi ya vipimo hauna pesa za kulipia hivyo vipimo. Unawaza mambo yako yataendaje, na unatamani sana mambo yako yangeenda ukiwa na fungu mezani, mtaji umejaa pale mezani. Nisikilize nikwambie, watu wanaanza kutoka hamna. Leo Januari 1 hii, Mungu amekupa kufumbua macho, huo ndio mtaji wako. Watu wanaanza kutoka hakuna. People, watu unawaona hao wanafanya vitu mbalimbali, wameanza wakiwa hawana kitu. Walianza na mawazo, baadaye wakasema nitafanya, na baadaye wakafanya, yakatokea, na baadaye unawaona katika ubora unaowaona nao, lakini wamekuwa bora kama unavyowaona kwa sababu waliamua kutekeleza mawazo yao na walisema kwa neno moja, mambo yakaenda. Sikiliza nikwambie, kuna wakati Kristo alikuwa katika huduma yake na mtu mmoja akaenda kumwomba Bwana, naomba kuna mtoto wangu nyumbani hawezi, hali yake sio nzuri, anaumwa sana. Na Kristo akataka kwenda nyumbani kwa yule bwana. Yule bwana akamwambia, hapana, mimi sistahili wewe ukanyage nyumbani mwangu, lakini Bwana sema neno moja tu, mtoto wangu atapona. Kwa hiyo msingi ukawa neno, msingi ukawa neno, na ndani ya lile neno kulikuwa kumetamkwa neno, baada ya watu kujijenga kwenye imani, na baada ya watu kuwa na imani ya kuhakikisha kwamba likisemwa neno ninadaka, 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 basi neno likatamkwa na mtoto akapata uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo inawezekanaje wewe leo ushindwe wakati walianza kutoka hakuna, hakukuwa na chochote, vitu vikatokea, na wewe leo unasema mimi siwezi, mimi siwezi, wameninyang'anya mali zangu zote, mimi siwezi, wamenipola urithi wa baba yangu, mimi siwezi, wameninyang'anya mambo yangu, mimi siwezi. Hauoni nuru mbele, unajiona hauwezi, lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba wewe unaweza, na ni wewe ambaye watu watatoka mashariki, wengine watatoka magharibi, wengine watatoka kaskazini, wengine kusini, watakuja kwako, watakuja kuomba msaada, watakuja kusaka mahela, watakuja kwako, watapanga foleni, wataomba uwasaidie, lakini watu wanaanza kutoka hamna. Je, wewe uko tayari kuanza Kutoka amna. Ni kweli hauna, ni kweli nguvu huna, ni kweli elimu hauna, lakini nani amekwambia mafanikio yanaletwaga na elimu? Nani amekwambia imani inazidi elimu zetu? Imani inazidi mambo yetu mengine mengine. Ni ujanja ujanja wa mwanadamu, anakwambia usipokuwa na hiki huwezi kupata hiki. Mimi nakwambia ukishakuwa na Yesu, hata kama hiki hauna, lakini hiki unaweza ukapata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amsha moyo wako, amsha mwili wako, amini tu, Bwana atakutendea.